Lakini sisi hapa tukizungumza katiba ni kama tunazungumza uchaguzi. Kwa hiyo uchaguzi hapa ndio katiba. Haki za watu wengine hizo hatuziweke maanani. Tuna watu kwa mfano Wahadzabe wao wanaishi kwa kula matunda kule Mhana. Nao wanatakiwa kuwa na sehemu ya katiba ili tulinde misitu yao wasije wakakosa chakula watakapo kula ndizi kama wewe. Kwa hiyo hayo mambo ya maridhiano ndio yalikuwa msingi, na msingi wake ndio ulizaa zile sheria tatu zilifanyiwa marekebisho. Sheria ya kwanza, sheria ya tume ya uchaguzi. Sheria ya pili ni sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, na sheria ya tatu ni sheria ya vyama vya siasa. Hizi sheria zote tatu zina guarantee uchaguzi zaidi, zina focus kwenye uchaguzi zaidi. Kitu kasema mambo mengine yanahusu katiba na mifumo yake tutaijadili baada ya nini? Baada ya uchaguzi. Na ushauri huo ulitolewa na kamati maalum ambayo ilitokana na vyama vya siasa.
Kwa maana kimsingi ni palitokea makubaliano.
Of course. Ilitokea makubaliano. Lakini kwa sababu Chadema hawakushiriki, kwa walitaka special treatment.
Okay, najua Caesar una swali, nataka nichomeke tu moja hapo.
Lilete kwanza.
Baada ya maridhiano yale, maana naamini mtihani namba 1 ulikuwa ni uchaguzi ulikuwa unakuja kusogea mbele yake, ambao kimsingi ni uchaguzi wa mwaka jana wa serikali za mitaa.
Ndio.
Pamesikika kilio au vilio sehemu mbalimbali. Una maoni gani pale?
Mimi kwanza kulia uchaguzi ukishindwa jambo la kawaida. Hakuna mtu anayeshindwa akacheka.
Hapakuwa na vilio kabla ya, hapakuwa na vilio wakati wa mchakato.
Mchakato gani? Kwa sababu sikiliza, wewe unajaza fomu, unapeleka fomu kwa msimamizi wa uchaguzi. Msimamizi wa uchaguzi ana kanuni zake anazofuata za kusema wewe umejaza vizuri, wewe hukujaza vizuri. Sasa inawezekana kweli makosa yatokea, lakini wasimamizi nao wanaweza wakafanya makosa, na wao ni watu. Lakini umeweka mfumo wa rufani kwamba wewe ukionewa unakata nini? Rufani. Na wewe unajua kwamba karibu watu 5,500 walirudishwa kwa rufani. Kwa mfuko ulikuwepo na ulikuwa unafanya kazi. Hilo la kwanza. Sasa manunguniko, hawa watu waliingia kwenye uchaguzi, lakini wanaonungunika hawakuwa na wagombea katika kila kitongoji, hawakuwa na wagombea katika kila mtaa, hawakuwa na wagombea katika kila kijiji. Kwa nini? Kwa sababu hawana watu. Kwa hiyo kura ambapo hawakuwepo, watu walienda kupiga kura za ndio au hapana, kwa mujibu wa sheria mpya. Sasa ukitoka pale tena unungunike na watu kuweka na uliowaweka wengine ni hafifu kweli. Nafikiria hawakuwa wamejiandaa kwa uchaguzi. Uliweka watu hafifu na watu wale hawawezi kupiga kura, wanapigia chama fulani kwa sababu ni chama fulani, wanapigia mtu ambaye na quality ya mtu uliyeweka. Sasa ukishindwa unaenda mtaani, uchaguzi mbaya sana. Sasa mimi siwezi kuwalalamikia, lakini ukishindwa uchaguzi utalalamika.